Wanaotumia barabara ya Maralal kwenda Nyahururu wamelalamikia kuharibika kwa barabara hiyo. Mashimo mengi kwenye barabara hiyo yamekuwa chanzo cha ajali za mara kwa mara.
Naona vile iko na chimu mrefu, hii ndio imemaliza economy na biashara.
Ni barabara kuu ya Maralal Nyahururu iliyowekwa lami miaka michache iliyopita. Mashimo yametawala urefu wa kilomita 30,
Gharama inaenda ikiharibika na tunalipa.
hali ambayo imezidisha shubiri kwa madereva wa magari ya uchukuzi pamoja na wale wa kibinafsi.
Tukitumia hii barabara ya Samburu, tunatumia hii barabara ya Samburu wakati kila wakati. So barabara imeharibika, mtu ukikuja usiku huoni barabara kwa sababu kuna potholes.
Sisi ni watu wa biashara na tayari lazima kila wiki tunakuja upande hii, na hii mashimu yenyewe ni serious yenyewe, kwa sababu hata saa ingine hiyo shimu unaona ni very deep. Kwa hivyo hata ukiigonga unaweza hata kujikuta huko kando ya barabara. Kwa hiyo tunakuwa makini sana, tena tunashoka kwa sababu lazima uondokee hiyo mashimu.
Nauliza KENHA, mlitupea barabara, lakini sasa nyinyi mwenzangu amu maintain. Hebu angalia hizi potholes ziko hapa. Tunaumia ya kutosha, tunapeleka gari magarage manini, na tunajiuliza tukirudi nyuma, we are paying tax. Ukiona ukikunywa mafuta petrol station 1 liter, ujue imeenda kwa barabara.
Ubovu huo wa barabara unapotatiza uchukuzi wa eneo hilo pia umechangia ajali nyingi.
Manuza hata juzi kuna gari ilianguka pale kwa sababu alikuwa kuna mnyama alikuwa anapita hivi ndovu, naye alikuwa amekuja akapatana na kwanza kwenda kuhepa pothole, sasa alienda akaonga ndovu. Sasa ndovu na unaona jamaa aliumia. Sasa hii barabara kutoka Sogota kwenda hivyo mpaka Posta kuelekea mpaka Ormotonyi, hii barabara yote imejaa mashimo.
Hapa tuko na mashida sana hii pothole. Kwanza wakati sana sana kunanyesha, unaweza kuta umegonga hiyo shimo, unaweza shimo inaweza haribu mguu nini na hata kucause accidents. Rahisi sana.
Madereva hao sasa wametoa wito kwa mamlaka ya ujenzi wa barabara nchini KENHA kukarabati barabara hiyo ili kuondolea gharama ya gereji kila mara na dhiki ya ajali.
It was joy wakati lami ilifika Maralal, but now it's not the same kama vile imewekwa from Rumuruti to Posta. And now between Posta and Maralal, no, it was just a single layer.
There are so many terrible potholes that can be able to cause accidents. So we ask the KENHA, those responsible for the road, to come on board, look at the potholes and do the necessary maintenance.
Barabara hiyo inategemewa kwa uchukuzi wa abiria, mifugo na usafirishaji wa vyakula.
Ndio uhalisia mchungu unaowafika madereva na watumizi wa barabara hii sasa wakielekeza makombora yao na ukosoaji mkubwa kwa halmashauri ya ujenzi wa barabara nchini KENHA, wakiitaka kuifanyia kazi. Bonface Barasa.
Amesema uchunguzi huu ni wa kusaidia.